Pita. Mambo tutafanya yote itakuwa ni bure. Amena. Itakuwa ni bure. Mungu anatuhesabu, Mungu hajui watenda dhambi, hawajui. Ndio maana tukataza tusiingie katika shauri zao. Ndio maana tukataza tusifanye mambo ambayo hayampendezi. Ndio maana tufanana anatufundisha tuishi katika amri zake, ili siku moja tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Basi neno hili likusaidie, inisaidie. Amena. Neno hili tusaidie kubadilika, maisha yetu yawe tofauti. Mtu akikuona ajue kama huyu ni mcha Mungu. Mtu akikuona ajue kama huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Na hata ukitenda dhambi rudia. Amena. Maana uko mwanadamu, hata kumkosea Mungu piga magoti haraka, jua isianze na itue ungali mwenye kosa ambayo umemkosea Mungu. Badilika, yani tengeneza mapema, maana haujui muda wala saa ambao bwana harusi atakapofika. Wewe haujui utakufa saa ngapi, utaitwa saa ngapi, haujui. Amena. Kwa hiyo maandiko yanatuambia unapokosea Mungu tengeneza, ubaki uko salama kabisa mbele za Mungu, ndipo Mungu atakapofika ataweza kukupeleka mahali pema. Amena. Ndipo Mungu atakulipa kupitia matendo yako, jinsi uliishi amri zake ndivyo ataweza kukulipa wewe. Tujikaze, tubadilike, tuweze kufanya kile ambacho kinampendeza, tusiende kinyume na mapenzi yake. Ukienda kinyume na mapenzi yake tayari jua kama unaenda. Mungu atakuhesabu wakati haupendi kubadilika. Mungu atakuhesabu wakati ungali na tabia mbaya. Mungu atakuhesabu wakati ungali unajipea kifua. Mungu atakuhesabu wakati ungali na hali ile yako ya zamani, haupendi kubadilika. Mungu atakulipa. Mungu atakuita. Amena.
Amen.
Kwa hiyo tujikaze, tubadilike, tufanye mambo ambayo yanampendeza Mungu, ndipo siku moja tutarisi ufalme wa mbinguni. Neno libaki kwenu na kwangu. Amen.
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 Madame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tumeliishi mambo magumu ambapo tumevunja mifupa, kwa sababu watoto wadogo huwa wanakula minofu. Sasa sisi watu wazima ndio tunavunja mifupa. Tumevunja mifupa